Mtazamaji, taarifa za huzuni ambazo zinagonga vyombo vyetu vya habari sasa hivi ni kuwa muda mfupi tu baada ya mkutano wa jana wa Azimio wa Machakos kukamilika, kiongozi huyu maarufu wa ODM na Azimio ameweza kuiaga dunia. Muda mfupi tu baada ya kukamilika kwa mkutano wa Azimio huko Machakos, chama cha ODM kinachoongozwa na aliyekuwa waziri Raila Amolo Odinga kimedaiwa kumpoteza mmoja wa mwanasiasa anayepaswa kuhesabiwa sana katika muungano huo wa Azimio. Mheshimiwa Daktari Nyandoro Kambi anaripotiwa kuanguka katika ofisi zake za kampuni ya uwakili ya Kitengela jioni ya Ijumaa tarehe 10 Februari na kufariki dunia. Chanzo kamili cha kuanguka kwa ndege huyo wa Azimio bado hakijajulikana, kwani uchunguzi bado unaendelea. Hii inaleta changamoto kubwa kwa muungano wa Azimio baada ya kukumbwa na wimbi kubwa la uhamaji wa vyama vya siasa. Abuga Makori aliweza kupakia au kuchapisha kupitia mtandao wake wa kijamii kama unavyotazama kwenye skrini yako. Aliandika, mwenyekiti wa Shabana FC Daktari Nyandoro Kambi amefariki. Kambi alianguka katika kampuni yake ya uwakili jioni ya leo, jioni ya jana samahani. Kambi aliibuka watatu katika kiti cha mbunge wa Borabu 2017 na 2022 kwenye chama cha ODM. Pole kwa familia, Solomon alitweet. Nikirejelea chapisho rasmi kutoka kwa Abuga Makori, aliandika, breaking, Shabana FC chairman Dr. Nyandoro Kambi is dead. Kambi collapsed in his law firm this evening. Kambi emerged third in Borabu MP seat in 2017 and 2022 on the ODM party. Sorry to the family. Letu kama Simulizi Media ni kutuma rambirambi na pole zetu kwa familia, marafiki na chama kizima cha ODM kwa kuweza kumpoteza kiongozi huyu mashuhuri. Na je, mtazamaji wa Simulizi Media, rambirambi zako ni zipi kutokana na taarifa hizi za huzuni zilizoweza kukumba chama cha ODM? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare rambirambi zako nasi.